Okay guys, ni Golden Bluez hapa kutoka Kenya, Kitale, na nimetaka niongelee issue ya Diamond na P Diddy. Kweli kabisa kabisa, kweli wa Tanzania, hivyo ndio mnaweza shtumu Diamond na ni msanii wenu, na Diamond amefanya jina yenyu iko juu sahi. Diamond ndio sahi mnaangalia kama msanii mkubwa, na Diamond ndio picha ya jamii huko Tanzania, lakini nyinyi ndio mmekuwa kwanza kumchamba, kumtusi, kusema nini kuhusu P Diddy. Okay, jambo kama hilo linawezekana, mimi sikatai, ni juu sikukuwa huko, so vile mambo yenye walifanya huko mimi siwezi nikajua, lakini langu ni kusema hata pia mimi ni msanii, huenda kesho watakuja kuniongea ama watakuja kunisema. Binadamu hivyo ndio tulivyoumbwa sisi, kusema watu ndio mambo inaendelea. Okay, ni Diamond mnamuundia jina brand, kwa sababu iko nyakati Diamond alisema nataka kuwa tajiri namba moja. Watanzania ndio walikuwa wa kwanza kumtusi na kumsema vile atashinda, sijui nani ashinde nani. Diamond ametoka mbali na ndiye afike kuwa msanii, afike hapo penye yako si kazi rahisi. So pia kukuwa tajiri namba moja si kazi rahisi, lakini kulingana na vile amejituma kutoka mbali na kutoka chini mpaka amefikia hapo, Diamond anaweza kuwa msanii namba moja. Lakini issue hiyo si point kwangu. Point kwangu ni story ya P Diddy. Diamond ni mtu mwenye hata mimi nimekuwa nikimfuatilia kwa ukaribu sana, na mimi sijawahi kutana na Diamond hivi macho tu macho, lakini nimekuwa nikimfuatilia tangu utotoni, vile anajituma, vile anafanya music. By then Diamond amefanya pia mimi nikawa na ile moyo wa kufanya music. So mimi nimetaka niseme hivi, hii story ya P Diddy, binadamu ni binadamu tu. Kama Diamond alienda kwa P Diddy, Diamond mwenyewe amekataa, hakuna kitu yenye alifanya kwa P Diddy. Inakuwaje wewe ulibaki penye ulibaki, lakini unajua kenye ilifanyika kwa P Diddy wakati hata hakuna kamera zenye zilikuwa zina record? Hiyo ni swali moja nataka niulize. Kitu namba 2. Okay, namba 2, hakuna ushahidi kamili ambayo inaonyesha kwamba Diamond alifanya hiyo maneno yenye inasemekana alifanya. Hiyo ni namba 2. Na mimi ningesema tu watu tuache kiherehere, tu focus. Kama unapenda mtu, mpende, mfollow, msupport. Na kama upendi mtu, achana naye. Nimeona hiyo story hata hapa Kenya imevuma na imekuwa. Okay, kama ni kitu ili happen, ili happen, hatuwezi kataa. Lakini si ni mwili yake. Watu waendelee na mambo yao, waache kufuatilia story za wengine.